Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri, of course tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na moja kwa moja tuweze kujikita kunako rubaa za kimichezo kitaifa, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga inayonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze umeweza kuwapa pongezi nyota wake wawili kwa kuweza kuitwa timu zao za taifa. Nyota hao wa kigeni wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya timu hiyo inayoongoza Ligi Kuu Bara msimu ukiwa ni 2020 2021, ikiwa tayari imecheza jumla ya mechi 21, imeweza kujikusanyia pointi 49 na haijapoteza mchezo hata mmoja ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, zaidi ya kushinda mechi 14 na kuweza kuambulia sare michezo 7. Kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wa Yanga uliweza kutoa pongezi kwa kiungo Mukoko Tonombe ambaye aliweza kuitwa timu ya taifa ya Kongo pamoja na kiungo mshambuliaji kunako klabu hiyo ya Young Africans. Hapa nazungumzia ingizo jipya kabisa kunako kikosi hicho Saido Ntibazonkiza, ambaye kwa upande wake aliweza kuitwa kunako timu ya taifa ya Burundi. Wameitwa kwenye timu zao za taifa ikiwa ni kwa ajili ya maandalizi ya mechi za kufuzu michuano ya AFCON. Hata kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen kwa siku ya jana Februari 26 aliweza kutangaza kikosi cha timu ya taifa kinachotarajiwa kuweza kuingia kambini Machi 4, na kocha huyo aliweza kuita nyota 8 kutoka katika kikosi cha Yanga, ambapo timu hiyo itakuwa na michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Kenya kabla ya kucheza mechi mbili za kufuzu AFCON. Na nyota ambao waliweza kuchomolewa kunako kikosi cha The Young Africans ni goalkeeper Metacha Mnata, ambapo yeye ni goalkeeper namba 1 kunako kikosi cha Yanga chini ya Cedric Kaze. Yuko beki wa kati hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo kwa upande wake anacheza upande wa beki wa kati. Yuko Dickson Job pia naye ni beki wa kati, na nyota huyu aliweza kusajiliwa na klabu ya The Young Africans akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar, lakini bado hajaitumikia Yanga katika mchezo wote ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Pia nyota mwingine ambaye aliweza kuchomolewa kunako kikosi cha The Young Africans ni beki Yasini Mustafa, ambapo yeye anacheza beki wa pembeni. Yuko kiungo mkabaji Feisal Feitoto, na nyota huyu ameweza kuingizwa kabisa kunako kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Yuko kiungo mshambuliaji Faridi Musa, yuko Ditram Nchimbi ambapo anacheza nafasi ya ushambuliaji, bila kumsahau kinara wa kucheka na nyavu kunako klabu ya The Young Africans, hapa namzungumzia Deus Kaseke, ambapo yeye ni kiungo ndani ya kikosi cha Yanga, na nyota huyu ameweza kufunga mabao 6 akiwa ni kinara wa kufunga mabao kunako klabu hiyo ya The Young Africans. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia.